Wajasiriamali, Mheshimiwa Rais ametupatia nafasi kubwa. Tunatambua kwamba kuna pesa hizi za Uviko 19. Niwaombe sana tuitumieni fursa hii. Kama bado kuna ambao hadi sasa hawajaunda vikundi, waunde vikundi. Hawajasajili vikundi vyao, wavisajili vikundi vyao ili waweze kupatiwa hii fursa ya kupata mkopo, mkopo ambao una masharti nafuu kabisa, na mkopo huu utatuwezesha sisi kuweza kujikwamua katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Tumeona kwamba leo tumeacha shughuli zetu nyingi kwa ajili ya kuja kutafuta elimu. Kwa kweli ni jambo kubwa sana na ni jambo adhimu ambalo leo hii tumelifanya. Tunajikuta wajasiriamali, kuna wajasiriamali wameanza biashara miaka 20 nyuma, lakini kutokana na elimu ya kufanya biashara unamkuta mjasiriamali yuko pale pale, hakui. Lakini unapopatiwa elimu unaweza kutatua zile changamoto zako, unaweza kujua faida na hasara, unaweza ukajua wapi wewe umefeli. Kwa hiyo niwaombe sana, elimu hii ambayo tutapatiwa na wakufunzi wetu tuichukue na tuifanyie kazi kwa moyo mmoja. Napenda niwaombe nyote ambao mmepata nafasi ya ushiriki semina hii, kwa sababu tunajua kwamba makundi ya wajasiriamali ni mengi sana. Tunayafikia awamu kwa awamu. Leo hii tuna taasisi za kifedha, lakini siku nyingine tuna wizara hizi za biashara, uwezeshaji. Lakini kwa wale ambao tutabahatika kupata haya mafunzo, basi niwaombe tusiwe wachoyo. Twendeni tukawafundishe na wengine kile ambacho tutapatiwa hapa na sisi tukawe walimu wazuri kwa wale wengine, na wao wazidi kufaidika, ili nchi yetu na sisi wenyewe tuweze kukuza vipato vyetu.
Kwa hiyo ndugu washiriki, kwa namna ya kipekee tumeona ipo haja ya kuwaita, na kama Benki Kuu kawaida yake inapoungana na Ofisi ya Rais Fedha na Mipango inakuwa inaandaa semina hii mara nyingi sana ili kuweza kutoa uelewa kwa wadau ama kwa wajasiriamali mbalimbali katika kujua umuhimu wa matumizi ya kifedha.
Kwanza mafunzo tuliopewa, mafunzo yanahusiana na masuala ya fedha, yanatusaidia sisi wafanyabiashara kuweza kutunza fedha, lakini pia kuweza kujua kwamba faida na hasara juu ya biashara zetu. Na katika kitu ambacho kinasaidia sana katika kukuza biashara ni kuweza kuhifadhi na kutunza fedha. Kwa hiyo haya mafunzo yanatusaidia sana katika kulisimamia swala zima la mitaji ili isipotee na biashara iweze kukua. Kwa hiyo tunashukuru benki ya BOT pamoja na ikishirikiana na Ofisi ya Rais Fedha na Mipango kwa kuweza kuandaa mafunzo haya kwa wajasiriamali, kwa sababu ni kitu pekee ambacho kinaweza kikawasaidia kuweza kukuza biashara zao.